Nikasema haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani kwenye pikipiki. Mimi nilikuwa na kila kitu, buti nayo, helmet, jacket, gloves, hizi gloves.
Ndio, helmet, jacket kubwa. Yes, I remember.
Ndio kuniokoa. Umeona hii alama hii? Nilitoa siku moja nikatoa gloves, nikaenda sema haraka haraka eti ni karibu tu hapo. Ndio nikaanguka na pikipiki pia.
Ti?
Yaani inatoka na yani nikakwaruza ile nini tarmac ile. Chui.
Ulislide.
Yeah. Kilichookoa nani makalio yangu ilikuwa ni wallet.
Hivi siku hizi watoto wanapanda miti? Yaani kupanda juu ya mti.
Niliona mtu mmoja amepanda mti, nikapiga picha. Sikuamini.
Wanaogopa. Alafu miti yenyewe iko wapi, Barbara?
Wanaogopa sana.
Ipo.
Sio mingi.
Sio mingi lakini ipo.
Asho kaipandiki.
Unajua
Of course haipandi lakini kama mpera.
unajua when we were growing up, ukiangalia kwenye neighborhood nyingi, neighborhoods nyingi, nilikuwa namwambia Evans during the break.
Yes.
Neighborhoods nyingi kwanza zilikuwa zimekaa kwenye mpangilio mzuri kweli. Kulikuwa na miti, kulikuwa na open spaces nyingi.
Yes.
Ilikuwa kawaida sana Barbara anaenda kucheza hata mtaa wa nne kutoka nyumbani.
Kabisa, kabisa. Na mama alikuwa hana wasiwasi.
Na hana wasiwasi. Lakini sasa hivi Malaika, Evans asipomuona Malaika dakika 10 tayari anaanza kuuliza, yuko wapi dogo, yuko wapi dogo, unajua?
What? Ana panic.
Mambo yamebadilika sana. Watoto hawapandi miti, iko wapi ya kupanda?
Tumsikilize hapa mdau mwingine, tunamalizia malizia.
Tu. Ndugu yangu, sasa hivi kidogo kuna mtelezo, vitu vimekaa hai hai sana. Yaani watu wenyewe tunaenda resi, vitu vya usafiri resi, mawasiliano resi. Lakini zamani ndugu yangu, unataka kupata mwanamke mpaka utume mtu akutongozee. Unakufaidi kweli hapo? Sasa kusafiri na tuende Mwanza stendi iko Ubungo, tutatembea kwa mguu kutoka Vikindu mpaka Ubungo tutafute basi ya kwenda Mwanza. Sasa hivi basi na request babangu. Naye anafaidi. Haya, sasa siku hizi nafaidi sana kuliko zamani babangu. Amini usiamini. Zamani ilikuwa ni shida, ndio bora ukaambiwa ni zamani. Yaani zamani ni zamani tu. Hii ni sauti ya Baba Raha Madusko Dara kutoka Vikindu. Umri wangu ni miaka 32 hapa.
Tari. Najikuta wenyewe.
Una request basi kwenda Mwanza.
Eti Vikindu, Vikindu.
Zamani kutoka Vikindu. Unajua Vikindu ndivyo mbali kwa basi. Hata kama hamna traffic, hamna foleni, lakini unashangaa hadi kule hadi Mwanza upande basi tena afu Mwanza. Mwanza ilikuwa siku mbili. Imagine zamani ilikuwa siku ngapi?
Ilikuwa kuzunguka.
Zamani ilikuwa ni wiki.
Mlikuwa kuzunguka mpaka Nairobi.
Nairobi.
Unatoka Dar, unaenda Namanga, kutoka Namanga unaenda mpaka Nairobi, Nairobi unaenda Nakuru, Nakuru unaenda Kisii, Kisii unaenda Isebania, Tarime, unakatiza mpaka Mwanza.
Eh. Ndio. Sawa. Eh?
Ukienda Bukoba, Bukoba sasa ndio
Unapiga tour.
Bukoba ndo kabisa?
ilikuwa balaa. Bukoba unapita Kenya, unapita Uganda, alafu ndio unaenda Bukoba, umetoka Dar.
Uganda, eh. Kiboko.
In fact, that is what inspired me to have more education so I can use the brain.
Hebu tumalize wewe.
Jamani, najua mambo watu wanakuja muda sio mrefu sana, tunaomba samaha sana. Nasma Hamisi, Sabra Ali, please tusamehe. Eh?
Tumenogewa. Swali langu limepita.
Eh?
Playlist ya kuanzia leo mpaka Friday.
Tupige 90s.
Ipite. Tupige.
90s.
Tupige 90s.
Sawa. Zipo nyingi sana, nyingi nyingi
Tupige 90s.
Najua.
mno.
Real music.
When music was music, au sio?
Yaani kabisa, yani tutakatiza.
Yes. Yep.
Sawa.
Ila kuna hao Gen Z sasa hivi wanasema when music was music to their children as well.
Yeah, of course.
Mwaka 2050 kwambia, when music was music.
Kuna
Ndio.
si nimemkuta Ashley anasikiliza ile Your Love inaitwa ya Nicki Minaj. Nikamwambia, huu wimbo umeujuaje? Mama, hii ndo old school yangu. I'm like, what?
Ndio hivyo.
Nicki Minaj. Ni old school yake.
Baadaye old school ni petit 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 petit.
Nilijua lazima uchomekee wimbo wako.
Krrr.
Grrr. Tumalize.
Jamani, asante sana na Superdome wako hapa na sisi hapa.
Wewe.
Kumbuka this Friday, Naughty 90s, you know the drill, you know what to do. Kumbuka kuna namba imetolewa kabisa hapo ya kulipia ambayo ni 54 28 14 43. Kama hujaidaka usijali, ingia mtandaoni utaipata pale @MjiniFM on Instagram. Also, we've been so much, thank you for being with us.
Vile vile kumbuka kama hutaki kulipia hiyo 100,000, it's free entry. Unaweza ukaingia pale Table 206 Superdome ukajigharamikia kila kitu, lakini kwa 100,000 utapata free flow kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 6 usiku.
Mpaka saa 6.
Kwa hiyo ni wewe tu, utaka kulipia 100,000 upate free flow sawa, utaka kujigharamikia pia unakaribishwa sana.
Hairuhusiwi kushare. Asante. Maka bongo hawachelewi.
Bye.
Namba yetu 07, namba yao 0754 433 926, just in case you want to reach out to them and get your discount for July and beyond mpaka kabla before December. In the meantime, big thank you to our producer Jamal. Asante sana Sudi Black on the 1 and 2 kama kawaida. DJ amelazimika kurudi kwenye Buhengas fulani. Asante Wandera, asante Hassan, mmetisha sana. Razak na Ahmed wote mmetisha. Thank you so much. On behalf of the whole team, naitwa Evans Bukuku.
Mimi ni Barbara Hassan, kesho pia ni siku, old school inaendelea.
You know what I'm saying?